Na mtazamaji, basi kila sehemu ina utamaduni wake wa mavazi.
Bila shaka mavazi hapa Tharaka Nithi yana nafasi ya aina yake katika utamaduni wao. Kama unavyoona tena mtazamaji, tulivyovaa mavazi haya huwa yanavaliwa wakati mume na mke, au tuseme wakati wazazi wanapokwenda kuwaozesha mabinti zao, au wakati mwingine mfalme pamoja na malkia wanao wanavalishwa namna hii. Wanasema watu wenye pesa ndio wanavaa hivi. Lakini pamoja na hayo, Jane Ngwira alitembelea baadhi ya jamii katika eneo hili na kutaka kujua wanawake wanavaa vipi tangu wanapoinukia mpaka wanapokuwa.
Tuna mavazi ya umri tofauti tofauti katika mila yetu. Msichana wa kwanza ni msichana mdogo ambaye ameanza kubalehe. Huyu msichana amevalia mavazi ambayo yametengenezwa na sisal, ambayo huku chini wakaweka vitu zinaitwa ndhwana, zinatolewa kwa miti. Huyu msichana ni msichana ambaye hajatairiwa. Kwa kimila zetu kitambo wasichana walikuwa wanatairiwa, japo sisi tumekataa mila hiyo na tukaipinga kabisa na imeisha. Vazi la pili ni la msichana ambaye amebalehe na ako tayari kuolewa. Huyu ambaye anaenda kuolewa, kwenye shingo lake amejaza na kwenye kiuno amejaza jaza necklaces. Kwa hivyo amejaribu kurembeshwa ndio aweze kupata mtu wa kumwoa, na hata mikono yake unaona amejaza bangili. Vazi lake kule chini limewekwa pia mapambo. Vazi la tatu ni la mama ambaye ameolewa, amevaa ngozi ya ng'ombe inaitwa kidhare. Huyu mama amejifungua. Kwa hivyo lile vazi alilovaa mbele ni la kusitiri mtoto kutoka kwa baridi wakati amemshika, wakati wamelala, wakati wanatembea. Na hata yeye unaona amerembeshwa sana kwenye kichwa chake. Bangili yake ya kichwa ni tofauti na za wale ambao hawajaolewa. Unamuona hata mguu wake amewekwa, amerembeshwa zaidi, sababu mume wake alipomuoa kuna mambo ambayo alimuongezea. Huyu ni mama mzee kabisa, yule ana wajukuu. Ni mama tu ako nyumbani, ana shughuli nyingi, yeye hata hitaji kuonekana, mama wa kawaida, lakini ana mavazi zaidi sababu inaonyesha kuwa yeye amepitia zile sherehe zote za Kitharaka na ana ukwasi kulingana na rinda lake.